Umbea wa mjini ni Whozu na Tunda kupigana vya mbavu. Imebainika kuwa wana muda mrefu tangu waachane, na tuhuma kubwa ni mmoja wao kumtuhumu mwenzake kuwa ana cheat, na ukinusanusa unahisi yupi kati yao atakuwa na hizo chembe chembe za kucheat. Nani? Tunda. Nani? Whozu. Nani? Inasemekana kuwa mpaka sasa hivi wote wamesha move on, bado tu kutangaza rasmi. Mara ya mwisho nilimuuliza Tunda, tunakuona na wako TikTok huko, akanijibu hivi. Na wewe naona una kibenten chako huko, watu wamekiona huko TikTok.
Top gani tena?
TikTok mnacheza wimbo wa Kusa I Wish.
Sijaona mimi.
Tunda.
Sijaona hata. Mimi unajua hata sijaamka. Kwa hiyo sijui hata kinachoendelea.
Fredi mwenyewe ameshindwa kuwapatanisha, na yeye ndo alikuwa mpatanishi mkuu wa penzi hilo kama mlezi wa Whozu. Sio maneno yangu, wambeao.
Oya.
Fredi Vunja Bei.
Niambie.
Poa poa, ndugu yako wa damu Soudy Brown hapa.
Sasa sijui nenda kwa namba yako. Namba yako ni nani?
Aha, sawa sawa. Ishu vipi tajiri?
Poa, niambie.
Ase poa poa mzee baba. E bwana, nimewakuta wambea huko wanasema hata Fredi kashindwa, na mimi najuaga wewe haushindwi.
Fanyaje?
Si kwenye kuwapatanisha Whozu na Tunda?
Sasa Sudi, utakuwa unanirekodi kwanza. Nirekodi tu, hamna shida. Sasa nikwambie mimi baba yake wa Whozu. Hao watoto nilishawahi kusema siku moja kwamba siku wakiachana ikafika siku 90, tukihesabiria siku 90 ndio watakuwa wameachana. Hao huwa wanagombana wenyewe, wanapatana wenyewe. Kwa hiyo ilifika point tukaacha, hamna kitu ambacho hatujawahi kusema, hamna kitu ambacho hatujawahi. Kuna kipindi alikuwa anakosea Whozu, kuna kipindi alikuwa anakosea huyo mwenzie. Kwa hiyo wote kwenye mapenzi ni mambo ya kawaida. Kitu ambacho mimi nina uhakika nacho 100% ni kwamba watu wawili wanapendana vibaya mno. Tunda anampenda sana Whozu, Whozu anampenda sana Tunda. Na ukiona sasa yoyote atakayewadeti hao watu wawili ajue ni sawa sana kununua tu shamba la mgogoro. Yaani ukienda kumdate pale Whozu umeenda kununua shamba la mgogoro. Tunda akirudi anafungua mlango mmoja tu, utatoka nje. The same pia kwa huyo mpenzi wake.
Kwa nini siku 90?
Sasa si watu tuna set standards sisi kama wazazi. Kwa sababu nimeshaona ugomvi mwingi, wewe unaenda siku 5, mwezi, siku 7, siku 8. Sasa tumecheki siku 90 hizi tutajua sasa kwamba hapa wameachana.
Taarifa zinasema kwamba sasa hivi ni zaidi ya siku 92.
Hamna kitu kama hicho. Na sisi tunajua tutaanza kuhesabia kutoka lini. Naonana Whozu leo jioni, ana safari, anaenda South Africa, sijui kurekodi, sijui kufanya nini. Kwa hiyo jioni najua atakuja ofisini. Akija hapa nitamuuliza, alafu nitakwambia leo ni siku ya ngapi. Tuanzie walivyoanza drama za kuposti picha, tuanzie hapo.
Okay.
Leo itakuwa siku ya 10.
Sawa. Aya, tawanyika!